Bwana, ninakuinua kwa sababu yao. Wale walio wagonjwa, Baba, na waachilie uponyaji maishani mwao. Walio na shida mbalimbali, hata wale ambao Bwana wamepoteza marafiki wao, Roho wa Mungu akashuka katika maisha yao, wakapate amani katika roho zao. Baba, nakupatia heshima. Kuna wale wako mahospitalini, Bwana, nawachilia uponyaji, nawachilia amani maishani mwao. Baba, kuna ndoa ziko na mateso, Baba, nawachilia upenyo wa ahadi zako katika maisha yao. Kuna wengi ambao Baba biashara zao zimefilisika, Baba ukafungua milango mpya. Kuna wale wanangoja visa, Baba ukawachilie visa zao. Wale wanaongoja college, ukawachilie milango yao Bwana. Wale wanaongojea Baba majibu ya maisha yao, ukawachilie Baba, nakupatia heshima. Kuna wale ambao Baba wanangojea miaka mingi, Baba ninanena uponyaji wa maisha yao. Uliponya mtu katika kisima wa miaka 38, aliyemaliza miaka 38, Baba ukawachilia uponyaji katika nyumba zao. Baba, nawachilia amani. Asante kwa ajili ya amani yako Bwana, ninakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu Mungu wako hapa. Bwana asifiwe sana. Kama mtajua huyo Mungu wako hapa, ukiingia lazima utulie. Haleluya. Nataka uelewe, unajua watu wanazidi kupotea. Haleluya. And Lavinia, Mike and Laventa, mnaona vile jua inapiga. Amani ndogo ndivyo.
Wewe huoni?
Bwana asifiwe sana. Mnajua hii ni kuna ukweli hapo. Nazungumza na Wataita. Shingi boko kwa soneka. Eh? Na mnaona mambo ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa, nataka muelewe mpaka watu wa Mungu wakubali kurudi kwa Mungu. Haleluya. Kama watu wa Mungu watakubali kurudi kwa Mungu, hii akaunti yetu haitabaki hivi. Haleluya. Unajua mimi huwa nashangaa sana. Na watu wanaulizaga wananiulizaga kitambi, kwa nini huna kitambi? Takuwa na kitambi wapi? Kabona daridari azidi kusia. Hamuoni nyinyi wazee? Na tutafanyaje? Kama hatutakubali kusikia neno la Mungu, hatutapata msaada. Maana kila kitu kiko kwa neno la Mungu. Na watu hawataki Mungu, hawataki kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hata kama unataka kutoa sadaka, utatoa sadaka kwa Mungu gani? Haleluya. Wewe umekuja ukakaa hapa dakika 2, unataka kutoa sadaka. Unatoa ya nini? Hapo. Kwanza kwa keti madakika 5, kwa naandika nsimbo kwenda kufunya sadaka. Unatoa sadaka ya Mungu gani?
Hujasikia neno bado.
Eh? Bwana asifiwe sana. Unajua wapendwa, lazima tulinde kanisa. Unatoa sadaka ya Mungu gani? Unatolea Mungu gani? Ama yule mtumishi unampatia sadaka ni mtumishi wa gani? Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta watu wengi wameteseka. Wanakuta tu watu wanaomba, kumbe ni watu wa miungu, wanatoa sadaka. Hayo malombi ndio kule. Mimi sina huo Mungu, ati malombi ndio kule.
Hata watu wengine wanakutaka wanaambia kama hujui Mungu kamili, hakuna hata sadaka yako siko nayo na haja. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuitwa kwa ajili ya sadaka. Yule Mungu aliyeniita. Niliitwa kutafuta roho za watu watoke katika dhambi na wapate uponyaji wao na baraka zao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kanisa hili sitaki mchezo. Pengine mfanye mchezo wakati nimeenda mbinguni. Maana watu wanataka haraka, wanataka rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua yule Mungu ninayemwomba, yule Mungu ninayemwabudu, yule Mungu aliyeniita, yule Mungu ninayemjua, si vile watu wanafikiria. Hello.
Hello.
Purely. Sio vile watu wanafikiria. Na kama huyo Mungu ninayemwamini na ndio ninamwabudu katika mji huu, na ndio huyo nilienda nikamwabudu huko Baringo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watu wakakataa kusikia neno, wakafanya mzaha tu. Kaona huyu mtu wa Mombasa kuna majini zake, huyu mtu wa Mombasa tujui sijui nini. Naona vile mvua imekatika. Kataeni kurudi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka mahali tulikuwa nimeenda kuhubiri, na watu walifanya tu mchezo mchezo, na mvua ikafanya je? Kwa sababu Mungu anataka watu wajue Mungu. Haleluya.
Amen.
Musa alipotumwa, alitumwa kwa Farao. Na Farao kwa sababu alikuwa na miungu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakutaka Mungu wa Musa. Na si kwamba alikuwa hamjui kama huyo Mungu wa Musa ako na nguvu. Haleluya.
Amen.
Na Mtaita anataka ajue Mungu wa kweli. Lakini kwa sababu ako na miungu zake, yeye hataki kuachilia. Haleluya.
Amen.
Unajua mpaka saa hii kuna wale wazee wanyesha mvua bado wako. Hapo.
Sema bo.
Habe manyabe kwa hii.
Simanyaka.
Wewe uko na miaka ngapi?
Na 38.
38. Basi wako. Unanipata? Na wao wameng'ang'ana na mpaka saa hii wako ndani ya kanisa. Ndio nataka muelewe saa hii. Na wameenda wakachukua mpaka wakawa wazee wa kanisa. Na ikifikia siku ya kwenda kutambikia mvua zao, wako huko huko msituni. Hebu niambie kama wataomba Mungu hapa ashuke na afanye muujiza. Haleluya.
Amen.
Si kitu cha rahisi na si kitu cha mchezo, watu wanafanya mchezo. Unanipata? Sitaki nitabiri. Haleluya.
Amen.
Sitaki nitabiri. Ni Mungu ashuke kwa njia ingine, anene na watu kwa njia ingine wapate kuelewa.
Ni Mungu afanye nini? Kwa njia ingine. Na sijui atashuka kwa mpango gani ili watu waweze kuelewa. Na kupatia kama ufunuo tu kutoka hapa Mgamboni. Wewe ni mzee, sio kijana sana. Kutoka hapa Mgamboni na hii berua. Unanipata? Alafu uiweke hivi mpaka Mwaroko, uende naye mpaka Kishushe. Unanipata? Alafu iteremshe urudi hivi kidogo ushuke mpaka Paranga. Maibanga Mbololo. Sawa? Si unajua kazi kwenda kama mpaka Ndii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka mjue Mungu anataka nini. Mvua ilikuwa inanyesha mpaka Paranga yote, walikuwa wanaita mpaka Kidayo. Watu wakatoka huko juu wakafuata nini? Chakula na mvua. Na wakaenda wakaasi Mungu huko huko. Mimi niko na macho yangu, niko kijana mtoto mdogo, irenge shimwe ndikudima kushiduke kama maana tulikuwa nabeba na kichwa. Huwezi kuibeba kutoka kishamba kuifikisha hapo. Irenge. Huwezi. Hata ile kina mababa wale nimeona wakipita hapa, hata mpasulie robo hawezi kuibeba kutoka huko kuifikisha hapo. Ni hii. Vitunguu usiulize, vibuyu usiulize. Vibuyu ya kuweka hata kilo 30 ya maji. Ndio nataka nimwambie Mungu ameenda. Unanipata? Maji, mvua ilikuwa inanyesha Mgamboni, ilikuwa inanyesha Shaga, maji inateremka pale mpaka kulikuwa kunaitwa Modambisi. Maji mengi. Hao watu hapa chini, kuna maji ilikuwa inatokaka pale Lwada. Inaita wala Lwada. Lwada iko wapi sasa? Hamjui hivi nini dunia inaenda? Lwada iko wapi? Imemaliza miaka ngapi? Hakuna ufunuo hata hapo kwamba Mungu anazidi anaondoka tu. Mungu anaondoka na aliondoka kwa sababu kaona maji ashalo dagiseko. Mimi nilikuwa hapo. Huu ni mwaka 13 nilikuwa hapo. Na mimi nikasema hawa watu hawajajua kama Mungu ameenda. Haleluya.
Amen.
Mimi siku moja nikapita pale Dembwa nikaangalia nikaona Lwada hakuna, nikasema kwa roho yangu. Nikasema hawa watu hawajajua kama Mungu ameenda. Haleluya.
Amen.
Na nataka nikuambie kitu uelewe, na nikuambie vile Mungu anafanya kazi. Hapa Ngulu maji silikuwa mingi. Iko wapi sasa? Hiyo wakati koko kibonya koko kienda mbuve ine chigende kage ni mengi. Itamwagi yao.
Wazazi kwendie kwida kwenda kanishida.
Hey, sasa iko wapi? Mungu ameenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu watu wale wanaitwa ni watu wa Mungu wamekuwa na mambo yao. Hawana neno la Mungu. Hawawezi kuamrisha mvua ishuke. Na hiyo ndio kitu ambacho sasa kitatesa watu. Na ndio sasa kitu kitatesa sasa watu watatekwa sana mpaka na nini na waganga. Manake mganga atakufanyia kifumba macho na ataleta mvua na utakunywa maji. Mimi nilionaga pale estate wakati nilikuwa estate. Mvua imeenda. Na nikamwambia director, mwambia unajua he Mungu alimeenda.
Mnanipiga vita na Mungu wangu, Mungu ameenda kwenu, lakini kwangu yuko. Maana sasa na ndiposa nataka niwaambie watu wangu muelewe, kama Mungu amewacha nchi, watu wataomba sana, lakini kama watu bado hawajarudi kwa Mungu, Mungu hakuna chochote atafanya. Watu watalalamika, wataendelea kulalamika, wataendelea kulalamika, wataendelea kulalamika mpaka wamrudie Mungu, ndio Mungu akubali. Tena si rahisi. Bwana asifiwe sana. Si rahisi. Kama wale watu wa kubeba ujumbe wa Mungu wametatizika na Mungu ameondoka kwao, wamebaki tu na makoti na masuti si na nini na kumwita huyo Mungu wa Elijah, lakini Mungu wa Elijah alitoka kwao. Piuni valai na taminia, piuni valai na tabinita, Mungu aliondoka. Kwa nini huyu Mungu mnamwita na hafanyi kazi? Alienda. Alienda. Kama vile Elijah alikuwa na wale wazee, anaambia muiteni, ameenda safari. Mpaka kufika jioni. Elijah akasema mimi nitaita Mungu wangu yule anayejibu kwa moto. Na akashuka kwa sababu alikuwa ndani ya Elijah. Ameamrishwa na Elijah na akashuka. Sasa ndio imefikia mahali injili mahali imefika sasa. Tunataka kuwatafuta watumishi wa Mungu ambao wanaoheshimu Mungu, wanaoogopa Mungu, wanaoogopa dhambi. Mungu hawezi kuitwa na dhambi akafanya muujiza. Pengine muujiza feki ya waganga. Na hiyo ndio watu wanakimbilia. Hawataki Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Piga picha saa hii. Wakati unaenda unatoka Mbololo Vongoni unashuka, kabla hujafika Gazi kulikuwa na kisima kubwa, kulikuwa kunaitwa Mwakasha. Maji mengi. Lakini Mungu akaondoka. Maana Mungu ni uhai. Roho wa Bwana huwa juu ya maji. Na watu wakitenda dhambi, yale maji Roho wa Bwana anasema ondoka, ama uingie huko chini. Maji machiko sega ndio kondoni na mwasiko huko. Bwana Yesu. Mimi hata huwa nacheka sana. Unaona hapo pale chini, pale landi huko chini kulikuwa maji mengi sana. Si ndio? Huko ndani huko. Hata ndovu zilikuwa zisumbui watu, zikaja rieruka machia nyao. Itamwagia. Bwana Yesu sana. Ndovu zitafuata yale ambayo mnakuja nayo na mfereji. Zishashikana mfereji, mnapigana nazo. Kwa sababu Mungu anasema nini? Nitaleta wanyama wakali. Nitaleta njaa. Nitaleta kiu. Si ya kukosa maji. Njaa si ya kukosa chakula, ni ya kukosa kusikia neno la Mungu. Hiyo ni njaa abantu biko naye. Haleluya.
Amen.
Nabii akatabiri nitaleta njaa, na hiyo njaa imeshaingia. Ndio unaona watu hawataki mambo ya Mungu. Wanataka wakikuja kama hapo waketi dakika 5 basi. Tafuta sadaka chio. Watu tunakuja kutafuta sadaka. Bwana asifiwe sana. Unajua saa ingine wanasema huyu mzee ni mjeuri. Mimi ni mjeuri kwa sababu mimi sitaki upate hasara. Haleluya.
Amen.
Wewe unatoa sadaka kwa hii madhabahu, unamtolea nani? Kama huyu Mungu mwani kusemishi. Kama huyo Yesu mwenyewe humjui, unamtolea nani? Daddy? Wewe Mungu ni Mungu gani unamtolea? Kwani unaona unakuja maili sijui 19, sijui maili ngapi mpaka hapa? Si Mungu unamjua? Alifika kwenu na miti ilikuwa na mizimu ikakauka.
Ndio ukajua Mungu yuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unawacha nafasi huko, unapita milima na mabonde, milima na mabonde, mpaka ule, hata kama nimechoka lakini nimefika. Kwa sababu unamwelewa huyo Mungu. Na ndio mimi wanaeleza watu, hata kama ni sadaka yako, kusekefunya sadaka yako na kindo na ngolo hivi, kwani kwa nifunyita, kwa nifunyita ni inteseni. Haleluya. Hiyo itanisaidia nini? Najua ndio watu wengine wananiulizaga maswali mengi. Mimi hiyo sadaka hata mimi ninatoa, lakini natoa kwa yule Mungu ninayemjua ananifanyia miujiza. Haleluya.
Amen.
Kama wachawi waliinuka na wakanitumia radi na nyumba ya room 7 ikaungua na nikatoka nikiwa hai, na hapa wakafanya mchango wanaenda kuchukua maiti. Kwa nini huyo Mungu nisimtafute? Haleluya.
Amen.
Pengine unatafuta Mungu ambaye humjui. Mimi ninamjua Mungu anayetenda miujiza.
Amen.
Ninamjua Mungu anayefanya kazi kubwa, anayekomboa watu, anayefufua wafu. Ndio huyo Mungu nahubiri. Bwana asifiwe sana. Na huyo Mungu ukikubali neno lake liingie kwake na huyo Mungu aje kwako, hakuna mahali utafika.
Amen.
Hata kama wazee walichinja ng'ombe 500 kwamba usifanikiwe, huyo Mungu ukimpata utafanikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, nikawaambia mimi baba yangu na mamangu walikufa tukiwa wadogo, hatujui wala hatuelewi, na hatukujua kama baba yetu alikuwa anapigwa vita, hatukujua. Maadui walikuja wakajidhihirisha, wakaja wakatoa trust ya nyumba. Gi, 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 gi. Hai, vekiapo. Umu ndiko dungwa nkindo ni msagu. Na wale pindikale Kenya ndamvunjira zima. Kumbe amechukua hiyo ameenda kwa kuipeleka kwa mizimu kwamba hiyo nyumba ya hiyo baba yangu isijenge nyumba hata siku moja. Haleluya.
Amen.
Ndio unakuta boma nyingi hazina manyumba. Kwa kuwa nyumba ni babayo ndio sigilo anyao mdabananyo vivalo vilinga vine na visana. Takuja kuona mwingine na kuacha wacha kusoka kitu. Kaona konde sigilo kitanda ni ndio na ndio de sigilo ndio. Na okwa kwa mwana wa bangu wa mwasaru wa babayo. Wa kusoka kitanda. Kitanda cha mwasari. Kaona kusego cha shauri yako. Hai mwana kutalaniwa, talaniwa nini na hiyo kitanda si yako? Ni ya mwasari, ya mwasari ile. Bwana unanipata? Sasa hiyo ndio shida ambayo watu wameenda. Kuna mambo yalizungumzwa na yakazungumzwa na ikawekwa muhuri. Sasa wewe usipolisikia neno la Mungu na kutoka pale, bado utabaki pale pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale mimi nawaambiaga wale mwakilambiti, Injili ni kali na ubiri na viwete wanainuka, viziwi wanapona, miujiza inatendeka, lakini sijajenga. Unanipata? Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie mambo ambayo niliyapitia ili uweze kupita. Huyo Mwakilambiti akakuja mpaka kwa mke wangu. Na bana kwa chilancha sana, lakini leo mneka uchile. Na baibila hata yupo na mbai wanatetemeka ngolo, lakini usipate kipalo. Bwana sasa.
Amen.
Unako luhehea. Wao mimi nakwambia mambo. Paka mama akastuka. Maana alikuwa na kwa sababu alikuwa asikizana kidamu sana. Sana stuka sana baba kwa nuko so. Hapa kwa na bada. Bwana sio sana.
Amen.
Ndio hata kaniambia kwa maana mara wewe kwa mzee mimi nilijua kitambo. Na ndio unaonaga hata kama nazungumza na mwanamke kwa ofisi kiboko iko hapa. Nemande putu. Twende ndio kwamba na kumilolo yeye.
Bwana asifiwe sana. Sasa kama mambo yatazungumzwa na usiposikia neno la Mungu uyaondoe, yale mambo yatabaki vile vile. Haleluya. Yatabaki
Vile vile.
Yesu aliposulubishwa, kuna kibao ilipigwa hapa juu kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Na watu wakakisoma, na watu walipokuwa wanakuja wakajuaga ni mfalme wa Wayahudi. Hawakumtambua kama ni mwana wa Mungu, hawakumtambua kwamba ni mtu wa kutenda miujiza. Sasa kibao chako chaandikilo wapi? Sema dadi. Sasa wewe ujue kibao yako iliandikwaje? Wachisoma abada. Wewe ni baba fulani, lakini shekwili nanya ashiandikilo kuseshimanya. Pengine kwa matanga ndio utaenda kulisikia. Vile nanu vangwa mwachu, amo vangwa chwiki. Bwana sasa. Kama dada mwingine baki mkimbanga mpaka kashajizoea, mpaka washajizoea. Mwana dada, mwana dada. Sike mwana dada. Tama mpaka washimanya. Mwana dada, ai mwana dada. Bwana asifiwe sana. Walificha mpaka hii zikatoka. Sasa ni wewe mwenzangu mpendwa, uelewe mahali tunaenda si pale rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale ile tunasema katikwega Kanatia. Twende kwa neno.
Mwanzo 1 kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza usiku, akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na miti na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka uelewe neno la Mungu linasema nini. Tumesoma hapo mara nyingi sana. Lakini ndio kuna kilambo chingi chidima chiboneke bila hapo. Haleluya. Tunataka nikulete katika msingi. Hakuna jambo lolote litakalofanyika bila nini? Bila neno. Sema neno. Neno. Na ndio unakuta watu wengi wameteseka maana hawako katika neno. Unanipata? Hata unaonaga hawa watu, mimi hata siwaoneagi nini, na waoneaga huruma sana, kwa sababu wao, unaona watu wale watu ambao wanatembea kwa mabarabara wanatafuta maombi, wakati watakapolifahamu neno, hawa watu hawawezi kuwaona kwa mabarabara.
Haleluya.
Amen.
Na kama walienda wakashikwa na ile madhabahu ya kukataa neno, hakuna siku atapata msaada. Haleluya.
Amen.
Maana kuna kichujo ambacho kimechujwa. Kuna watu hawataki neno, wanataka maneno, na hakuna msaada wa Mungu, maanake Mungu ni neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa Biblia inasema nini? Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, tena giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Halafu Mungu akatenga kwa neno. Sio kama mnanielewa? Na ndiposa unasikia kama unaona hawa wala watu wanasema ati mimi na waonaga tu wanateseka, na kwa sababu hataki neno.
Neno.
Na ndiposa unakutaka watu wengi wamezoea mambo ya kutabiriwa. Pale ni maneno, hakuna neno. Bwana asifiwe sana. Pale ni maneno,
Maneno.
hakuna neno. Na kama kuna neno la Mungu, huyu mtu angekombolewa. Haleluya.
Amen.
Unaona watu wanateseka kwa sababu hawana neno. Ukiweka msingi wa neno la Mungu, lazima utafaulu. Haleluya.
Amen.
Hata wale watu wengi ambao hata wengine wako ng'ambo saa hii walifuata neno. Kuna mjukuu mmoja ambaye ako saa hii ako Saudia. Kila wakati ananipigia message, "Oh, niko salama, salimia watu." Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye alikuja, alikomboa boma yao. Alikuja hapa akiwa mdogo sana. Mpaka akasoma, akakomboa nyumba yao, mpaka Mungu nikamwambia wewe utaenda na ndege. Akalipokea lile neno. Hata siku ile alinipigia nini message, sijui kama utanikubali, utanikumbuka, nilikuwa mdogo, nilikujaga hapo. Basi nikasikia mimi sikusahau sauti yake. Alipozungumza tu Mungu akanifunulia tu haraka. Sio ni mtoto wa fulani, hata mimi nilikuja kuwa mkubwa nikamaliza shule, hata niliolewa Mkamboni, saa hii mimi niko ng'ambo. Hata sio sana.
Amen.
Lakini alisikia neno na akaenda na neno. Kama nimeambiwa, ananiitaka babu. Nimeambiwa na babu nitapanda ndege. Hata walikuwa wanachoka na wenzake. Kwa hiyo unaamini mambo ya babu ati utapanda ndege. Sasa wakati alipanda ndege, kwani ulitabiriwa utapanda ndege? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni neno ulipokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakumbuka siku moja nikiwa Nairobi. Mimi wanaambia watu, Mungu anayefanya kazi, ukiamini neno, Mungu anafanya miujiza. Lakini bila kulipokea ile neno, hakuna muujiza utafanyika. Hiyo ndio shida ya watu. Haleluya.
Amen.
Nilipoenda kuhubiri Nairobi siku wakati ile, unaona yule dada alikuwa ninaambia alikuwa anakujaga hata mara mbili wakati Mungu amefungua mlango, alikuwa anakujaga mara mbili hapa kwa kutoka Nairobi. Bwana asifiwe sana. Nilimwambia, nilizungumza tu kwa Malawi, nikamwambia mama, kutoka leo hakuna mambo ya kwenda Tanzania tena. Kwenda kufanywa scanning sijui nini. Silisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paka hata mzee akatulia. Ile mimi nakwambia madhabahu ya kukula pesa. Kifika mwisho wa mwezi, wende, kwani hapa Kenya hakuna nini vipimo ya kupima pressure?
Ziko.
Lakini kwa sababu ni ya madhabahu utaambiwa mpaka Tanzania ama mpaka India ndio kipimo chako kitapatikana. Bwana asifiwe sana. Wewe unacheka. Wewe uliambiwa utolewe pesa ngapi? Skani 7,000. Bwana asifiwe sana. Na kuna dawa yote nilikuja nikakupaka. Silinena neno tu. Na tena ile neema Mungu amenipatia.
Sikuja nikakuwekelea dada mkono, nilimwambia, nilinyosha mkono hivi, nikamwambia haya, uponyaji imeshafika kwako. Umeamini? Haya, huyo mkono yako weka pale unaumia. Mizimu inashika mkono haitaki kufika hapo. Ambia ni mzimu mwachilie hiyo mkono ifike kwa shingo ya mama. Na si alipona? Bwana asifiwe sana. Sasa huyo ndio Mungu tunayemhubiri, huyo ndio Mungu tunayemtaka watu wamjue na wamuelewe. Wachana na mambo mengi ya sarakasi. Mimi wanaeleza watu, wachana na sarakasi. Watu wajue neno. Mungu akatenga, yeye anatenga kwa neno.
Kwa neno.
Kwa neno. Uone neno liko na nguvu na liko na kazi kubwa. Na ndiposa unakuta watu wengi wameteseka maneno yaliyonenwa na wazee, na wakakula mbuzi, na wakakunywa pombe zao, na wakasema kama ni kusema hii boma hakuna mahali wataenda, hata wakisoma viachana mawe. Unanipata? Watasoma hata mnekwa mwende na ndege putu, mtapewa hata mwende na ndege. Lakini mahali madhabahu zao walisema hata mwende na ndege ni tu. Na kama hutasikia neno la kuondoa hiyo maagano yao, utai. Bwana sasa.
Amen.
Ndio nilionaga mwingine atastaki. Unajua ndio mambo mengi atastaki hata. Yaani naangalia tu mtu injinia wa ndege amefanya kazi ng'ambo, kitu alikuja nacho ni inaitwaga nini? Toolbox.
Briefcase.
Eh? Kwa hiyo kwa itaja zaidi. Ile nini ya kuweka span?
Toolbox.
Toolbox. Ndio wamekuja na basi. Bwana sasa.
Amen.
Na hivyo wamekuja kabisa. Kwa sababu amekaa huko ng'ambo miaka mingi, injinia wa ndege ameaminiwa na wazungu. Kuja pale kuna hafu na suruali yake fupi na anazungumza hata Kitaita.
Kizungu.
Akifika nyumbani kwa kuna nini?
Hata kiketi.
Hata kiketi hakuna. Bwana sasa.
Amen.
Mama yake amefurahi, mtoto wangu amekuja. Mwana ndakuna kilambo shingi kanda kamda kasukari. No matter, no matter, no matter. Sometimes. Mama anangoja, anangoja. Ai. Umwana udimwa kwa njala, wandu akota mango amletea. Ita. Na bebe sasa yo sometimes. Najua. Yeye amekaa miaka mingi hajui muhogo. Mama, mami. What is this? It is terrible. Any cough?
Badala ukutema wewe ukutema.
Yeah? Kofi ide kwa kutu. Isa uganda lola kindu kofi. Kanta bana kunda kofi. Yes, it's nice. Bwana sasa. Sasa nataka nikueleze mambo yaliyonenwa na watu. Kama wewe utaenda utakaa tu bila kufundishwa neno la Mungu, yatabaki pale pale bila kuyaondoa. Mtu anaenda ng'ambo wikulekera kutu. Kaona kunda kutoka ndege kwenda kuonana na wazungu kenda.
Warede kiwango chingi, hayo warede basi ukatenda 10,000 he. 1,000 mfunye ifungu mrede. Najenda je kumbwa nyungunyi choko. Zungushwa na ngukwe na manyoya itolewe pesa tende ndagoru. Kwisha. Sasa ukiwa ng'ambo watu ukipata pesa, pata pesa na check. Hata ukitoa pesa, ukiona mtu anapita, hello hello hello. Good morning. I bless you. Bwana mjaona watu kama hao? Bwana sasa. Kuna mama alikujaga hapa kwao ni huko juu. Kijana amepata mshahara ya kwanza. Tena mshahara ilichelewa. Alipata kazi ya jeshi. Toa pesa, anaenda kazitoa zote na mfuko. Pita kwa nini anazigawanyia watu? Sasa.
Barikiwe.
Sasa mloni. Mpaka watu wanasema, wow, askari nagawana pesa huko. Kata akashikwa na mkuu. Watu akapigwa simu hapo. Kuletwa hapo ndio amekuwa we hashikiki. Anataka kutoka Nairobi akuja na miguu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie maneno yaliyo neno. Na ndio maneno kama hutayaondoa hiyo maneno itakuwa ikikutesa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa Mungu anasema neno na ikuwe kitu. Sasa watu kama hawaelewi neno ndio watakuwa wakiteseka. Wakiteseka. Nenda Wafalme. Wafalme wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 kuanzia 1. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka sasa uelewe maana ya neno. Unanipata? Maana
Ya neno.
Elijah kwa sababu ya shida ambayo ilikuwa na watu, watu wanataka maneno, hawataki neno. Haleluya. Watu wanataka maneno, hawataki neno. Naye mtumishi wa Mungu aliye na Mungu akasema neno. Haleluya.
Amen.
Akasema nini?
Neno.
Neno likiwa na nguvu ya Mungu. Na likiwa na nguvu ya Mungu akasema kwa neno langu miaka 3 na nusu hakutakuwa na mvua.
Na mvua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio kitu kimetesa familia nyingi. Babu yako alisema nini katika ukoo wenu? Ama mrunandeo wale die ki katika familia yenu. Kama hutachanuka ukajitoa katika hiyo maneno, bado kwa daka ana shida. Unanipata sasa? Na ndipo unakuta watu wengi wanatafuta kutabiriwa. Mimi wanaeleza watu, hata nikutabiria, hata nikuonyeshe mchawi wako ndio huyu. Na hata mchawi wako aseme yeye kweli na mlogi. Siku moja nilikuwa nahubiri Mwatate. Na hii mimi nilimuoa, nilimfanya hii dawa, hata dawa ndio yeye ndio hii. Nikamtoa mimba mbili. Utamfanyaje wewe mchawi? Na wewe huna nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumbonya bado wa msabi, yeye amejikiri. Ya mama alikuwa sio rahisi. Odeka mama mzito. Hakuna leso inatosha hapa. Mpaka nini mbili. Tena yeye fika au. Bwana asifiwe sana. Huyo alikuwa sawa. Na alikuwa kama nikuroga yeye hafichi. Anakuja na pombe yake akikunywa. Unakuta hapo nje na nini? Na bibi yako. Na Memona huyu mtu wako. Ni my love wewe. Naenda na yeye, tamrudisha jioni. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, washindwe. Yeye mjeuri, alikuwa mjeuri. Hapana ati hiyo katika jina la Yesu yako inafanya nini? Inanitingisha kweli? Twende. Na alikuwa na upako wa mizimu, akishashika mwanamume hivi, uboni basi. Hey, nimemwona. Nimemwona. Hata niwia putu hawezi. Ataenda huko ashindishwe hapo, jioni atakuja. Nimule hapo tu nikatosheka. Tena wewe katika jina la Yesu. Hiyo jina lako la Yesu linadunga chini. Yeye alikuwa anatembea na pombe yake lita 3. Na huyo anaondoka naye. Hebu niambie Yesu wako kama hana neno la Mungu. Hakuna. Siku mbili tatu, wiki moja. Ukumanye mtu wa kazi ameanza kutafutwa. Vile yule mzee yuko wapi? Hai ndio shula rushamka. Yule mama anaenda paka kwa mkubwa, kwa bwana shamba. Yule nini? Yeye ni mgonjwa, ako kwangu na mtibu. Aujaze siku yake. Na ataijaza bila kujaza sasa komeshwa fala. Na mama alikuwa ati si rahisi rahisi hivyo. Bwana sio sana. Ndio mimi naambia wewe, kati wewe unang'ang'ana na wachawi na utaki neno. Utoboi. Haleluya. Sasa Mungu akiwa ndani ya Elisha, yeye anasema kwa neno langu. Wakufanya waya biko ribit. Kwa neno Sasa inategemea kabona ni msabi udedie na okana ni msabi kamili.
langu.
Ichi kichuku he viva. Na vikalobola he vivye buyanya. Kwani hujaona hivyo? Bwana sio sana. Sasa iside biri mwana dada putu. Bilo wala putu dende di kindo putu. Na chofre dindinyo. Lakini vinenge na kaude vede kalusa. Eh? Watafanya mambo ya mahari. Waje wazungumze, wakishamaliza. Basi wewe bebu ya kinyume nyuma sana. Bwana dikwani njama. Bwana niki baba shaba ibai ndiye wosi bwana. Hey, tabudu pata bada. Haita dikwane. Chisha kufumbiko chiketi ni chekwa ini basi. Ndakulole mwana wa ng'ondi. Napenduliwa. Je. Sana kwa Kisumu, hana vekunda kuhali. Hapata. Kabala be. Hata sibepwelwa nya hata mndu kera. Narumirie baada kucha aha. Wale wameshazindika. Hey. Na ukiwa huko mahali umeolewa, hakuna siku utaota kama umeolewa Kisumu. Kwa dalo daga nyama tukunyika mzenywa. Bwana sasa.
Amen.
Na hiyo ndio kitu kimetesa watu. Utakuwa ukiota ndoto mara koka kaona ni washikaro kwa dalo na skati za shikaro. Sisi kwenda skulu asubuhi asubuhi kwa baba ni mbeo. Ya kuchabuka. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wazee walipendua na wakaua kondoo. Na hicho kifumbiko kabebu kachibikiria kirongo. Nikabebu kachiketia. Ketia matuku mfunga de siana benjika na bechikumba noko. Wani kukwata kwa na bekwenda kuga. Sunipatie tikiti, nataka tu kufika nyumbani kwa baba niende nione mami. Nechikwa icho dade dade na kindo tumezungumza simu itamwata ikakuwa bado huko adabona mndu uyo kanya. Tulizungumza na nini?
Lakini mpaka nataka niende nione nimpige tu kusi hivi. Tikiti mama. Sasa unajua Bwana alitumana pesa. Amekupatia tikiti. Ona vile atatoa zingine.
Hawezi.
Atakwambia kukuja hapa tafuta tikiti. Mimi mambo yamekuwa ngumu. Kaanza kumsumbua sumbua anaiweka nini? Hebu kama kwa sketi. Sio kama ameniblock. Wasi basi. Bwana sio sana. Hebu endelea na Isaka.
Ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Hapo Bwana asifiwe sana. Ni kukubali neno. Toka hapo. Mahali huko toka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali huko toka. Mbele kuna maji ya uzima.
Amen.
Mbele kuna baraka zako.
Amen.
Mbele kuna watu wanatumwa kwako.
Amen.
Mbele kuna miujiza.
Amen.
Ukisoma hapo Biblia inasema nini? Elisha wakati huo njaa eka. Haleluya.
Amen.
Njaa imewaka moto. Lakini kwa Elisha, kwa sababu alisikia neno la Mungu, haina nguvu. Ha? Sio mnanipata? Hata unaposikia ugumu wa maisha ya wakati huu, kama una uzima ndani yako, hakuna ugumu wowote.
Amen.
Bwana anakuambia toka hapo, songa mbele katika kisima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eba kema kunguru ni wanadamu. Bagenyi bako bashabiseko abashabe kulibie. Bele mwana kwa kweli. Hata kama mambo yamekuwa magumu, hebu zigana message yako. Haleluya.
Amen.
Hata kama kumekuwa na ugumu, angalia message. Hai nali vita zigana. Bwana anatuma kunguru kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha muhimu ni ukubali neno. Hebu huya na nyuma kidogo. Sikira sihila kwa sababu kwenye kazi. Anyo huya na nyuma 16:34. Hanya
Wafalme wa kwanza 16
kumi na bandu yandika 16 kuanzia 34 hapo kumeria tu mstari kidogo hapo.
34. Katika siku zile, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona sasa kuna mambo nataka uelewe hapo. Mtu amepata baraka, amejenga nyumba, ameanza kuweka nini? Msingi. Biblia inasema nini? Eh? Mimi anapendaga watu kusoma Biblia. Hapa kuna, yani nataka nikuambie maneno yaliyonenwa mbeleni kwamba ishitu kumndusia kwaga msingi wa imbiri wadanishaga wabyaga mwana kwa imbiri ubwela.
Ufu.
Halo.
Halo.
Sasa kwa mawazo ya watu ya siku hizi watasema kwamba kwafunya mwana sadaka. Ama watasemaje?
Ndivyo.
Ama kwa nyelelo bana. Watasema umetoa mtoto sadaka.
Sadaka.
Na Biblia inasema nini? Wakati wa kwenda kumaliza hiyo nyumba, tena mtoto mdogo atafanya nini?
Atakufa.
Sasa ni maneno yaliyonenwa na haikuondolewa. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikaeleza watu. Unajua madhabahu tusipoyajua, watu watasumbuka sana. Utajenga nyumba, ukishaweka simiti ni pressure na kukohoa kwa sesi ya shingi. Maana babu yako hajawahi kujua simiti, simiti tendeka ndira wazungu. Madhabahu na mahali ambapo pale pale hicho kioski jingi ndechifika 3,000. Ishakashoka chikafika 1,000 hivi woni sana. Na chia sio bekeli chasia sana. Ikiisha sana inabaki vibiriti na nini ya hizi sabuni za vipande vipande na chumvi zile ndogo ndogo na njugu za 10 10 na za 5 5 na sukuma na tambi. Basi siku ile Mungu yaani ameomba kabisa, wale wanaoenda wanawachilia na bebe wanakurudishia stock tu ya 2,000.
Aha.
Ga. Sasa wewe usipoelewa hawa wajamaa vile huwa wanafanya kazi, wewe utaonaga tu kawaida, ama maisha kwako ni magumu magumu, lakini mpaka ukubali neno na wewe mwenyewe useme neno.
Kawaida.
Haleluya. Amen. Wale wanaandika, twende katika Yeremia. Yeremia nafikiri 30. Nenda katika Yeremia 30. 30, nafikiri 37. Yeremia hapana. Si Yeremia, nasema hivyo. Ezekiel. Ina confuse. Ezekiel. Ezekiel, si Ezekiel, Ezekiel. Ezekiel
37.
37.
Yeah, Ezekieli chapter 37 kuanzia hapo 1. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaona huyu ni nabii mkubwa ambaye anamtegemea Mungu na anategemea neno litakalotoka kwa Mungu. Haleluya. Sasa mpaka kama unataka kufaulu, ukubali kusikia neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukikubali, ukitaka kusimama kwa Mungu, ukubali neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Hapa Ezekieli anabebwa na Mungu, anabebwa na Roho wa Mungu, anaenda anaonyeshwa mifupa ambayo haina chochote. Haleluya.
Amen.
Saa hii roho yako na akili zako zimekuangalia, yani umeangalia maisha magumu vile watu wanasema mafuta yamepanda. Hata saa hii ukiuliza mtu kutoka hapa kwenda Mombasa, hata kwenda na kuya pengine mtu wako hata yani hata unaweza kwenda pengine kwa huko ukasema hata nitakwamia huko.
Maana hata sasa hata wale watu wamebarikiwa, tutasema ndio kumesikira mafuta bwana. Bwana sasa.
Amen.
Wale watu wamebarikiwa, utasikia watasema bwana ndio kumesikira malawa mafuta o. Ona kumesikira kila kilambo chasho. Haleluya.
Amen.
Lakini wale walio na neno la Mungu, hata biashara ikuwe mifupa, hata ndoa ikuwe mifupa, hata watoto wakuwe wa mifupa. Unajua kuna watoto walio mifupa, mpaka wewe mwenyewe unene neno. Haleluya.
Amen.
Ili wakuwe uhai wapate kusikia neno la Mungu na ukatabiri maisha yao ya kuweza kuwa hapo mbeleni watakuwa vipi. Maana kuna shetani ile anaingiaga watu ati ai bana baitamani isikira, bana baitamani waitamwa. Ni wewe mwenyewe unatabiria watoto wako vibaya. Halo. Kwangu walitabiri sintaona wajukuu, atabo bana sinimona. Sasa hii naendaga hata na wajukuu na sasa hello unanu unu mwana wako wakalinga mtoto ni mjukuu wangu. Ai ai ndo kwa hii. Bwana sio sana. Manake vile walivyotabiri haitakuwako ni mifupa, nilipendua ikakuwa nyama na ikakuwa na ikawekwa pumzi na mtu akapatikana na akaonekana kitu live. Sasa ni wewe mwenyewe utabiri. Maana watu wengi wamezoea kutabiriwa. Lakini Bwana anasema nini? Anamwambiaje nani? Anasema hii sijui kama itafanyika. Au mwisho wao wasema kwamba wewe toa unabii. Haleluya.
Amen.
Kama ukikosa muujiza wewe utoi unabii. Kwa kuna kufunyira unabii Mungu. Eh? Ati wewe utakuwa na gari, kile hiyo ni yako. Utakuwa sijui na nini na miujiza, niyo ni yako. Lakini wewe mwenyewe unatabiri nini? Haleluya.
Amen.
Siku moja tunatoa unabii hapa. Watu wanaenda na ndege, natoa visa, natoa kila kitu. Mmoja anasema, mimi ni uliposema tu yangu nilipokea. Uliposema tu passport nilipokea. Siku moja tulikuwa tunazungumza hapa. Mungu akashuka hapa, akamwambia pokea passport. Kufika usiku saa 12 kasorobo si usiku. Kijana wangu ananipigia simu. Lakini mimi unajua mimi nilichukua passport yangu ya kiroho. Tawon ba haini kunda kindo. Ne kabla simfumane hilo. Nabe kundika kindo passport. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alisikia neno na akalipokea.
Akapokea.
Sasa wewe unataka kuwekelewa mikono, umwagiwa mafuta, kudungwa maji, kudungwa chumvi, kukabwa na mfagio, onyo mana niko muujiza. Sasa na mambo kwa mseko sasa ni mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hapa Ezekieli anaambiwa wewe toa unabii. Ni wewe mwenyewe, hata kama unaona ni mambo magumu, toa unabii. Halo? Unajua Ezekieli alipokuwa akiona hiyo mifupa kwa bonde, akaona sasa ni bonya bana. Kaambia sema, iwe wewe bwana, wewe kaanza kuvunjira Mulungu. Oh bwana bwana kwa manya sehi bonkira. Kaza hapana. Mambo iko kwako. Haleluya. Mungu anarudi sasa kwako, anakuambia ni wewe sasa umebaki. Mimi kila kitu nimetayarisha. Kama ni kunguru nimetayarisha. Haleluya. Kama ni pumzi nimetayarisha. Kama ni nyama nimetayarisha. Kama ni yani kila kitu nimetayarisha. Mifupa mimi nimetayarisha nyama, nimetayarisha mishipa, nimetayarisha damu na pumzi tayari nimetayarisha. Sasa kitu kinachotakiwa ni wewe mwanadamu utoe unabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kilambo chako tayari, lakini ni oho kuunganisha. Sio mnanipata?
Amen.
Wewe ndio utaunganisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kilambo chako tayari, oho ni kuunganisha. Wewe Ndio utaunganisha. Ni wewe utakayesema mshipa ikuje, maana iko tayari kwa Bwana. Wewe ndio utakayesema nyama zikuje. Wewe ndio utakayesema damu ikuje. Wewe ndio utakayesema pumzi ikuje na kilambo chikae bada simame. Na Bwana akasema, kasomana Isaya ya kwamba hapo chini Bwana akaona jeshi kubwa la Mungu limesimama. Haleluya.
Amen.
Kanisa, ukiangalia kanisa bado ni mifupa. Piuni valaine tamia, piuni vashainda venta, piuni diventa, piuni va. Lazima utabiri kanisa likuwe hai. Ni wewe utakayezungumza na Mungu. Ni wewe utakayemwambia Bwana niko hapa, uunganishe. Ni wakati wa kuunganisha mpendo. Bila neno hakuna chochote kinaweza kufanyika. Bila neno hakuna miujiza. Watu unaona watu wanang'ang'ana, wanasumbuka, wanasumbuka ni kwa sababu hakuna neno. Haleluya.
Amen.
Elijah akasimama akasema, kwa neno langu hii miaka 3.5. Maana unajua waganga wakishiba ndio wanatoa majini. Maana si ameshiba. Kama koja anaweza fanya hivyo. Kuna ndio waliwezwa na Elijah. Njaa kazuwa sana. Sanduku mne ndiye. Ganga amenona bwana mpaka anafungia suruali hapa hivi. Nilipoingia kwa huo mtaa, baada ya siku chache wakaanza kuitana. Umini bage mbulidi zika nikicha bendele hapa hii area. Sasa emzigana bezo kuna moto na mkisimselode na chala mtaisha. Maana walikutana mkutano kwa sababu patambulika kanguku kangi ai hakuna. Becha bona bantu babecha ikanise nyandu neko. Ai bwana ibako njala. Bwana sasa hata ushomona bakade mkumbie kunda wende kalombelo kahoa. Sasa kwa neno la Mungu tunatakiwa wewe ushike neno la Mungu. Tutawapeleka kidogo kidogo tu. Nenda katika Yohana, sikile lako. Bila neno la Mungu hakuna chochote. Hata kulombe matuku 10,000 bila neno hakuna kitu.
Yohana 1 kuanzia 1.
Kuanzia hapo moja.
Yohana 1 kuanzia 1. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha nikufundishe tu, tufundishane kitu kidogo uelewe. Ati hapo nasemaje? Hapo mwanzo pale tulisikia hapo mwanzo. Hapo pia nasikia mwanzo kulikuwako na neno. Neno naye neno alikuwa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ana Isaya nilikuwa nataka ushike kitu kidogo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bila neno.
Amen.
Huyo ni Yesu. Nampata Yesu, hiyo ndio neno. Ukilipokea neno umempata Yesu. Ukimpata Yesu umepata uzima. Haleluya.
Amen.
Sasa watu hawataki Yesu, wanataka miujiza. Nampata sasa? Na hiyo ndio kitu kimetesa watu saa hii katika maisha ya watu wa siku hizi. Watu wanataka maneno, watu wanataka kutabiriwa, lakini pale kabla ya kutabiri lazima ukuwe na uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapotabiri kitu, Mungu ameweka kila kitu. Haleluya. Mungu ameweka kila kitu. Kama ni baraka ameshaweka. Kama ni uzima ameshaweka. Kama ni afya ameshaweka. Kama ni nyumba ameshaweka. Kama ni gari ameshaweka. Kama ni maisha marefu ameshaweka. Lakini ni wewe Mwenyewe utabiri. Haleluya. Umehukumiwa miaka 40 kwa hiyo, na watu wengi wameshawahi kwenda kwa waganga. Tu kama nipata hapo sasa. Na kama wale watu walienda kwa waganga sana, wako na problem kubwa, kwa sababu kabona useko ukipata mwana, akienda akipata mtoto kwa mganga, mganga anagawanya 10%. Ndiposa unakuta watu wengi hawafiki miaka 40, 30, 35. Ya Mungu 25, ya 15 ama 15 ya huko. Maana utakuwa na magonjwa, magonjwa, magonjwa mpaka mwachalomba ya fadhali uende no. Nanipata. Maana kama ni madawa itakosekana. Na kama watasikia neno la Mungu, yale madhabahu itaondolewa. Lakini kama hawatasikia neno la Mungu, ile sitabaki hivyo hivyo. Mimi huwa kuna kitu moja huwa nasema, yule tulikuwa tumempenda sana, lakini Bwana amempenda sana. Na mndwae ndo asika mkana kifo. Hiyo mimi sikubaliana nayo. Hiyo injili hiyo sikubaliana nayo. Haleluya.
Amen.
Sikubaliana nayo.
Nayo.
Kwa sababu kama mwanadamu amepewa miaka zaidi, wacha vile nani alipewa yake 70 ya shida. Babangu Ayubu. Mimi na wewe si Ayubu. Wewe hapana mkaa Ayubu. Ile ilikuwa ni maisha ya Ayubu. Lakini mko ufulo uvalo mka maisha kabwasi. Ta nakafika mlango funga hadi nikabwasi. Mimi sina hiyo imani. Nasikia jomba? Sisi ni watu wa kutamba. Haleluya. Sisi ni watu wa kutamba. Unanipata tajiri? Usidanganywe na mtu atakwenda shomela ila wabeke duome akamrongo funga. Hiyo ilikuwa ni Ayubu. Ya wasi wake. Na watu wakashikia wapi? Hapo. Na shetani ni mjanja. Hata mtu kasha atatumia shetani, hata mchungaji anaingiwa na shetani. Mimi sina zamani wakati kora. Era niko hata mtu mfungaji. Kama ni ukoo ya Ibrahim iliwekwa 120, ukoo ya iside kakuchukusha chabeke nuru. Haleluya. 120. Tena na zaidi. Babangu mkubwa alienda 135 na waka na ndigi. Watu makufuma matatu hata mpaka ndani. Tena bila wasiwasi. Sobeke dwabe ndio uhuru. Kama kijana kabisa. Haleluya. Sasa huyo Mungu alikuwa anaabudu na kina wazee. Na beni mende katuba lomba na mgondi hapo. Na mazakazaka na watu wako na maisha marefu na wako na nguvu. Na huwezi kumuona anaenda kuvaa miwani. Ako sawa. Na wako bemanya Yesu songeenda zaidi. Hebu ndiye kifungu kidogo alafu.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Hapo ndio nilikuwa nataka ujue. Kabona Yesu seko ndio kuna kalambo chingi chiboneka. Kama Yesu hakuna, hakuna chochote kitafanyika. Unanipata? Kama ni uponyaji mpaka Yesu akuweko hapo. Kama ni uzima mpaka Yesu akuwe hapo. Hata wakati walipokuwa kunaumbwa mbingu na nchi, Yesu alikuwa hapo. Unanipata sasa? Bila Yesu hakuna chochote. Na ndipo unakuta watu wamekataa Yesu. Wewe kuna kutabiri hilo leo. Hebu mwambie Yesu ana uzima. Yesu anaponya. Yesu hai. Bwana usekeni kwa mwana nabatizimo. Na bikito mkono. Bwana sasa tunasumbana na hawa watu. Hawataki neno. Na Na siku moja Roho wa Bwana akaimba wimbo ino ni ithiriro lya maundu mothe. Alafu nasema nini? Mtu kaenda kuka ya moyoni uka.
Na ugae
Alafu inaenda inasema kwamba wawachiliwe, wabatizwe na wawekelewe mikono na wakule sakramenti, lakini wasiwachwe watubu dhambi zao.
wabatizwe na wawekewe
Ama si ndio mama nani nasema?
Hivyo.
Hata kwa nini siko? Kama una siko hiyo.
Nimeijua bado.
Inaitwaga ino ni ithiriro lya mundu mothe. Mtu kwenda kugaya moyoni ugae.
Na Kikamba inaimbwaje?
Inaimbwaga hivyo hivyo, isipokuwa namba yake ndio sijui. Kwa Kiswahili inasema watu wawache wabatizwe, wawekelewe mikono, wakule sakramenti na wasiwachwe watubu dhambi. Unanipata? Na ni Roho wa Mungu aliimba huo wimbo. Sasa watu wengi wako hapo. Hata ukimweleza neno la Mungu, Yesu anaponya, Yesu anaponya, hakuna. Ako radhi hata kama ni mgonjwa, kila ituku akusumbuage hapa na nela sikira kino mgongo. Si nini? Yana nawafukuza. Wala kila ituku ni mgongo. Bwana sio sana. Hutaki neno. Kwa kuna kulombela mafuta ya pikipiki ya nini ya boda boda. Gana. Tamu mpaka kwingine magana bini kugenda nje. Lita 160. No? Sasa watu hawataki neno. Na neno ndilo linafungua mtu. Na neno ndilo utajua nembe dabeteseka unembe niko shida ika. Unanipata? Kama si neno, shida ile iliyokuwa katika ukoo wetu na kupata ufunuo wa Mungu, mimi singejua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilichimba sana na kuomba na kupata hata watu kueleza. Naona kama ile ushawa matuku kale mtushaka kushikwa chombo. Nilifuata ile ni ukoo wetu. Ni kwa mababu zetu.
Ndunda. Ndunda.
Ndunda kuna mwande wake alikuwa anaitwa Wanje. Unanipata? Alafu kuna mwingine alikuwa anaitwa sijui Mwaengwa, sijui mwa nini. Wala walikuwa wanapiganaga na nini? Kwa kiduchia dumo aha chende ronge, chende onda kimbaku, na chikakawia chia na chuki. Bwana sio sana. Sasa msipofundishwa neno la Mungu, kuna shida kubwa sana. Mimi wanasemaga ati Nigeria, hapa Daviani iko Nigeria imbili. Haleluya. Paka bazungu baichi. Davida pana rais. Mzungu anafuata mtu kufika wako ni kindo mlamba kwa simama.
Hata unasema hivyo, nilitoka asubuhi, wakati mwingine tunaenda kuchunga shamba, nikakutana na yani vile unaona kwa TV wamevaa ile kichwa kichwa kubwa, hiyo vitu viko huko na barabara na vikapoma kabisa, vikapotea. Wanavaa ile nini ndefu hivi na wanakimbia. Tulipokutana tu ikapotea, hata sikurudi kuiona.
Sasa unaona?
Hapa kuna vituko.
Sasa bila neno, hebu soma na imbili kidogo.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Hiyo nuru ilikuwa nini? Nuru ya wa?
Ya watu.
Na ndani yake ndio kulikuwa na uzima. Sasa kama hakuna nuru, hakuna uzima. Kama hakuna uzima, hakuna nuru. Sasa ukisoma hapo chini nasema wala watu walio hiyo nuru mahali ilitumwa ilikuwa inafanywa announcement iko nyuma, maana yenyewe haingetangulia, watu wangeogopa.
Tuka unanipata? Haleluya.
Amen.
Sasa kama ingetangulia watu wangeogopa. Sasa ilibidi Mungu afanye muujiza, Yohana atangulie, aitangaze kwamba kuna nuru inakuja ambayo itakuwa watu na ambayo kila kitu kitakuwa ndani yake. Lakini vilanduka ilega. Na ndio mpaka saa hii ukikutana na mtu anakuambia hii na vikilo mkono wewe oko utakosha kwa ai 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 malomi degle kwa. Unakutana na watu kama hiyo, hata wasikumalizie wakati wako bure. Bwana asifiwe sana. Maana kama ningefuatana na madhabahu za kwetu, hata huduma hamngeipata. Maana wao waligundua huyu mtu ako na kitu. Ndio mara nyingi wanaeleza kwamba mimi nililelewa na wajomba. Ndio mimi nawaelezaga hata wakati mama yangu na babangu hajakufa, mimi nimelelewa na wajomba. Mimi si kwenda kulelewa na wajomba kwa sababu babangu na mamangu walikufa. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu nilikuwa na kitu ambacho kingekuja kukomboa ulimwengu. Maana vandu ndevikunde loli vekunda te hebu kalia mjamu chakonishi kumzere nguvu ya nani ya Mariamu yapatikana Isa Jose. Hey. Omuzere tuwe nguvu yapatikana makonda kuboikire nguvu kuboikire ubuna kuidungiu mzere wala ya Maria hengesha lakini kufika ngasha ni magana hivi. Hotu wako ataku. Wachota pesa kuchota nichi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo unakuta saa hii watu wa Mungu, kama watu watatafuta Mungu kamili, lazima Mungu aonekane na kujidhihirisha. Lazima Mungu atajidhihirisha. Hawezi kukosa kujidhihirisha. Lazima. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu atajidhihirisha vipi kama watu hawajapata neno? Unanipata? Lazima ilago sha Mulungu shikae na ndi kwako. Niko jika chilo inatabu. Unanipata? Na hata ukienda nyumbani utapata ufunuo, maana umefuatana na neno. Wachana na zile mambo ya sarakasi. Achana na sarakasi. Injili kamili ni neno. Kula neno. Mtumishi wa Mungu aliambiwa nini? Kula gombo. Acha turudi hapo kidogo. Ezekiel nafikiri 2. Kula gombo. Maana kama hakuna gombo utawezwa na shetani. Kama kuna gombo tutawezwa na shetani. Na bantu wengine vikunde gombo. Ezekiel 2.
Nisome yote ama kuanzia hapo 8? Yote ama kuanzia 8?
Au nani kuliweka alama?
Ezekieli 2 kuanzia 8 nasema hivi: bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyooshwa kuniekelea, na tazama, gombo la chuo lililokuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Ezekiel anaambiwaje? Kula ukiona, kula gombo. Lakini ndani yake hakukuandikwa maneno mazuri. Maana baba zetu walitenda dhambi na hawako. Haleluya. Hasa hiyo ndio kitu watu wanataka waelewe. Ingawa kuna mashindano makubwa kwamba yaliisha msalabani. Gesi ya msalabani, msalabani kama kwa genji. Haleluya. Itaisha kama umepeleka. Haleluya. Sasa hii tunaenda kupiga kura.
Kama hatujapiga kura imeisha. Pakani kabe. Nanipata? Sasa dhambi zilizotendwa na mababu zetu, kuna mambo yalinenwa na ikabaki kapigwa muhuri. Sasa kama hakutatokea mtu anayejua neno aseme neno la kuondoa, itabaki vile vile. Kama pale tumesoma kwamba msingi kwenda kwenye kirilo bweba mwana uende, na ni kweli. Utasikia mtu amekufa, utasikia ng'ombe imeanguka. Haya, nyumba inaendelea, wakati naenda kufika mwisho, mwana wa mwisho leo kiki. Ai, kwani mama yote kwa ndani ya kedi. Ambi hapa lakini ndilala. Wewe na mwana kwa wapi? Hey! Wapi? Kuna mambo yalizungumzwa na ikawekwa muhuri. Eh? Halo? Daudi akajitoa anataka kujenga. Kuna kuagia Mungu kabisa. Maana Daudi alikuwa mwimbaji. Alikuwa mwombaji Mungu, alikuwa anamwabudu Mungu, lakini odeka ni mtu wa muda. Jemedari wa kupanga vita. Na kuna kuagia Mungu, kazi wa Mungu. Naona ngolea karibia pwelwa sana kunyagi. Lakini hutanijengea nyumba. Na mera kukufunya hesabu, sekeni ya maana mikono yako iko na nini?
Na damu.
Na damu. Unanipata? Na ndio unakuta wale watu wengi walio na madhabahu ya mikono, ukaaga nyumba, ishitu kuchange wao ngea na kitu na sanduku.
Na sanduku.
Najua injili inataka ifundishwe watu waelewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hai mwana no mwana godeganya beidi yaga kutudimere tawa baka mtu na lole. Wapi? Soma neno. Soma neno. Nyuma mara weke ni mruna. Mwamanya ni mruna nde. Mwamanya besuni hapo yake udede suni na. Biblia inasema seni yake nyumba. Nyinyi mnacheza na maji na baridi nyinyi. Bwana asifiwe sana. Chukua kitambaa. Lalamika we, lakini kuna kitu kiliandikwa na hakijatolewa. Kabona Daudi zero usiage nyumba. Akaambiwa sasa kama ni kujenga mwanao kuna wezi na mkono wake aelie atanijengea. Unanipata sasa? Na ndiposa unakuta boma nyingi mababu zao walioenda kwa vita, ukachokaga nyumba ndio uilala mpaka yale madhabahu yatolewe. Unanipata? Nichi kwa vioni. Eh? Ai, wabakiria esikirege hata waweza kusege nyumba kona kuweka na paka. Sege nyumba kona waganisha putu usha bwenkirie masofa seti putu ishitukufu magaonda Nairobi wanda gionda efika mti twandega ngana jalipuka. Hata kama ni yeye anaenda peke yake. Kama ushamlamu lobwe mwikamba hebu sa ukindo mlamu aenda mkamba ayo ahoresha tanu munu mwadie kama horo. Ewa ndu chale de wale neskirege nyama nikibona mtana hakuna kitu. Bila nasema kwamba mikono kuna damu. Usiage nyumba. Unanipata? Sasa watu wa Mungu wakisikia neno la Mungu na wapate neno la Mungu, wajitoe pale, wanapewa kila kitu. Maana kila msheka mifupa, kila kitu iko mifupa. Unanipata? Sasa kama ni madhabahu za kujenga nyumba, nyumba zilikuwa ni mifupa. Mpaka uondoe kila kitu, uweke sasa nyama.
Weke damu, weke pumzi, pumzi iliyo hai. Na kilambo cha kila kilambo cha webara chasimama. Hata mashamba yasikue mfupa na kataa kutoa chakula. Ndizi hakuna, lakini mpaka usikie neno la Mungu, unene neno. Mihogo ikitoka ni kama pilipili, hata afadhali pilipili damu dunga mbogeni. Bwana siwe sana. Ndio unaona hata ng'ombe ikizaa hakuna maziwa. Kwa sababu gani? Ni mifupa. Mpaka utamke. Mpaka utamke. Maana Mungu tunayemtegemea ni Mungu mwingine, sio ile Mungu akina babu zetu. Ukame na wewe ndio udunge ya shamba ngei. Mara saba, 1 2 3 na 6. Maziwa hata lita 3 inadungwa hapa, mnaenda embuyal malake nde hiko. Chokera sindani wadibe kemandare, peke sesebede, nguru, choka ya chapakara cha ogande imadiveni. Bwana asifiwe sana. Sasa kienda kumaliza ndio unaona madhabahu yale yako hapa Taita ni ile madhabahu ya nini? Ya Labani. Ndio unasikia, unaona? Acha tu niwasaidie kidogo hapo. Unaona ile get together. Bwana asifiwe sana. Si mkikutana get together mnakunywa chai? Eh? Sana. Sema ngosi niangalie sana. Sasa ile chai mnaiona tamu sana eh? Eh? Unaona ile nini kengele ya manga ile ya round. Sasa cha kengele chokoshwa na mariba. Paka ile kengele ioshwe na maziwa, ndio ile maziwa mpikiwe.
Ah?
Ah, nini? Ndio mwachikunda. Eh? Na ndiposa ukitoka katika ile get together ukimaliza kama wiki moja, watasikira kama kizunguzungu pamoja ile kengele ndio ina nchogo shaki mpaka chokosho na mariba nagasha mariba ni kumdekelwa.
Mariva.
Na sasa ile ukoo yote iko
Kwa hiyo kengele.
kwa hiyo kengele. Sasa wewe ukienda kufuga ng'ombe huko haiwezi kuwa na maziwa, maana mariba kama ile kengele imekauka. Angalia nyuma vikunde sana. Get together gendeni sana. Mimi nawapatia ufunuo. Na ndio unakuta wale watu wote walienda katika get together wakakunywa chai huko. Ng'ombe nako ndio kaya na mariba. Maana walikunywa ile ya kengele na chisha kengele cha mete kuliko mgambeche kabon mosi. Sasa yule mwenye chairman kama wa ile ukoo watatumia hii nyingine. Maana iko hii na ile ya round. Hapa ngwa cha krindi. Lakini watu wengi waishi ichi kama ile ya mtoto wa shule. Unanipata sasa? Watu wengi waishi ichi cha hivi. Hawajui ile ya round kama cha ba korino kama kindo. Hai, maikunde sana. Bwana asifiwe sana. Sasa katika chuo hicho tunarudi hapo kidogo. Katika chuo hicho ndani yake kuliandikwa maombolezo. Yaani watu babi yalila. Na wakati utakapokula gombo ya Mungu, yale maombolezo Mungu atayaondoa. Ndio, lakini hapo juu nasema usimame kwa miguu yako. Ndio uweze vita. Hakuna mtu atasimama na wewe. Ni wewe mwenyewe utasimama na usimame na kutabiri. Tusimame na Bwana atubariki. Bwana amesikia kilio chako.
Amesikia kila kitu ambacho unatamani katika maisha yako. Neno umelisikia. Ni wewe mwenyewe ukaweze kutabiri mambo mazuri kwa ajili ya maisha yako. Shukuru Mungu, Mungu peke yake. Sema neno la uponyaji katika nyumba yako. Sema neno la uponyaji katika maisha yako. Sema neno katika uwezo wa Mungu. Mungu akaweze kufanya jambo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa ajili ya ahadi zako Baba. Mtumishi wako alisimama na akatabiri mahali ambapo kulikuwa kuna mifupa, ukaleta nyama, ukaleta mishipa, ukaleta damu, na ukaleta uhai, na ukaleta jeshi kubwa ambalo Baba lilisimama. Na Mungu wa mbinguni uishia milele. Tazama, mioyo yetu imekuwa kama mifupa kwa ajili ya maisha, kwamba siku hizi vitu vimeenda juu, hatulali Baba, tunahitaji usingizi. Rando ribibia babonia my father panminia jandoro bosika palmaika tanga ya makonda riminia babonia anlavel overloria penminda babonia maikea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, mioyo iliyokata tamaa panminia my father, Mungu wa rehema, mfalme wa falme, tumekuja miguuni mwako Baba. Mungu wa mbinguni, tunanyenyekea miguuni mwako Baba, tunakuhitaji ukatembee katika maisha yetu. Naomba Bwana ukatembee katika maisha yetu asubuhi ya leo. Wacha Mungu ukaonekane katika akili zetu na tabia zetu. Baba, ukawachilie kibali maishani mwetu. Baba, tuko na kiu ya kukuona katika roho zetu. Tuko na kiu Baba ya kukuona katika maisha yetu. Tuko na kiu ya kukuona katika familia zetu. Asante kwa sababu Baba utaonekana. Asante mahali ambapo kulikuwa kuko na shida kutakuwa na amani. Asante kwa sababu Bwana mahali kulikuwa na magonjwa naona magonjwa yakipona. Asante Mtakatifu, hata wale walio vitandani Mfalme naona wakipona katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, nashika mateka kila maroho na kila miungu, kila maroho za kujinyonga na kumwaga damu, naangusha ngome zote katika jina la Yesu. Kila maroho ambayo Baba yalisimamishwa kinyume cha maisha yetu, asubuhi ya leo Mfalme, mchana wa leo Mfalme, naangusha na kuharibu maisha ya Ndara Masaya, naangusha ngome zao katika jina la Yesu. Kila miungu iliyoinuliwa ya kuvunja manda mania pini manda rabenia my Father, roho zote za kutaka Baba ndoa zisisimame, naangusha ngome zao katika jina la Yesu Kristo. Kila miungu na kila madhabahu Baba zilizotumika, na wachilia nguvu ya Mungu, na wachilia roho wa Mungu katika jina la Yesu. Baba, ukaumbe upya sasa, na nena Baba uumbaji mpya. Baba, ulisema bila neno hakuna chochote kinaweza kikafanyika. Baba, ninasema neno la uponyaji wa ile familia, ninasema neno la uponyaji kwa ile kazi, ninasema uponyaji kwa ile ofisi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuheshimu hata kwa ajili ya ile shule, na kuheshimu kwa ajili ya mashule yote, na kuheshimu kwa ajili ya kaunti yetu, na kuheshimu kwa ajili ya makaunti yote. Asante Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya Kenya, asante kwa ajili ya Afrika, asante kwa ajili ya ulimwengu mzima. Asante Baba wa mbinguni, naona ukishuka Baba Tabora, Nando Ribabonia, Maika, Palia, Papai, Ndarima, Darima, Valentai, Pinia, Pan Maika, Deventa, Antariminia, kila maroho na kila waganga waliokusanyika na wanda Pania na wachilia moto wa Mungu kila miungu walioinua, kila madhabahu, kila mbuzi walizochinja, kila makuku walizochinja, kila sadaka walizochinja, na wachilia nguvu ya Mungu. Pelmaikabenia, pokea uponyaji. Rama baba maba, mapicha waliochukua na wachilia nguvu ya Mungu, makuku waliochinja na wachilia nguvu ya Mungu. Mapanda ramaya palia maika felea menta bini ya maifala, katika jina la Yesu rimaika. Naona watu waliolala katika vitanda manta pinte ven, na wachilia nguvu ya Mungu ya uponyaji. Kila kansa na wachilia nguvu ya Mungu ya uponyaji. Kila ulinda ya mainda, kila maroza wazimu. Naona mtu aliyefungwa na nyororo, naona mtu aliyefungwa na makamba, na wachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuheshimu, nakupatia utukufu. Master Ntapinta fell over glad. Naona mama aliyekuwa amechukua kamba na ameiweka kwa nyumba. Ra ra raida raida pelama pelama, nguvu ya Mungu ya ukombozi kwa ile nyumba katika jina la Yesu Kristo. Baba, yule mama akapate ufahamu, akapate ufahamu. Tenda ya mela mela mela, uponyaji wa maisha yake. Asante Mungu wa mbinguni, nakupatia utukufu, nakupatia sifa. Wacha Bwana ukaitwe Mungu, nakupatia heshima hata kwa ajili ya masaa haya. Bwana Yesu, ninakuinua. Omba kwa ajili ya sadaka yako, dhabihu zote zako umekuja nazo mbele za Bwana. Baba, ninakuheshimu kwa sababu ya siku hii, tunainua dhabihu zetu mbele zako Bwana, ukatubariki, bariki maisha yao, bariki kazi zao, bariki mifugo zao, bariki mashamba yao, bariki Bwana watokapo na hata waingiapo. Baba, ukawaongezee marudufu, na hata sasa wanapotoka na wanapoenda manyumbani, na wafunika na nguvu ya Mungu, na wafunika na uwezo wa Mungu, na wafunika na utisho wa Mungu. Ulisema utatutangulia mbele na nyuma, ili linta my Father, ili Mungu ukajulikane kwamba wewe ndio Mungu wetu. Na kubariki na kupatia sifa katika jina la Yesu tunaomba, na mtu aseme amen.